Si kila jambo la muhimu katika maisha yako utajifunza uwapo shuleni. Si kila kitu cha muhimu utapata kujua uwapo kwenye mazingira hayo. Hivi ni vitu vya muhimu sana ambavyo vinaweza kuwa na athari kubwa, iwe chanya au hasi, kwenye maisha yetu ya baadaye, maisha baada ya shule. Si kwamba vile tunavyojifunza au kufundishwa tuwapo mashuleni havina msaada kabisa, la hasha. Vile navyo vinavyo msaada mkubwa katika maisha ya binadamu. Pale ambapo mafunzo ya shule yanapotumiwa pamoja na haya tutakayojifunza hapa leo, bila shaka utakuja kugundua kwamba ni vyema umepata kuyafahamu. Kitu cha kwanza cha kufahamu ni kitu ambacho watu wengi hawajaweza kukifahamu vizuri, nacho ni mtazamo. Mtazamo ni funguo. Mara nyingi katika kusikiliza jambo au kupokea taarifa ambazo zitakuhitaji wewe kufanya maamuzi, kwa nje linawezekana kuwa ni jambo baya au jambo zuri vile vile. Kupitia mtazamo, kwa kutazama pande zote mbili, jaribu kuangalia upande wa pili wa jambo kuna nini, kuna sifa gani na kukoje. Jambo kwa nje linaweza kuonekana zuri ila lenye ubaya ndani yake, na kinyume chake pia chaweza kuwa halisi. Kwa kufahamu hili, penda kujua pande zote mbili za jambo ili kufanya maamuzi ambayo yanatokana na taarifa za kutosha, au kwa lugha nyingine, informed decisions. Kitu kingine muhimu ambacho hutokikuta kama unachotakiwa kujifunza uwapo darasani ni umuhimu wa marafiki. Marafiki ni wa muhimu. Hivyo marafiki wazuri basi bila shaka ni wenye umuhimu mkubwa mno. Ni hao marafiki ambao watakusaidia katika mambo mbalimbali kama vile ushauri. Ndio watu wachache miongoni mwa wengi ambao watakusikiliza na pengine ndio wenye uwezo wa kukuelewa zaidi. Ndio hao pia ambao wanaweza kukusaidia kuondoa msongo wa mawazo. Kitu kingine cha kujifunza ni kwamba wewe ndiye mhusika mkuu katika furaha yako. Ni wewe na si mtu mwingine yeyote, hata mtu aliye wa karibu ndiye unayehusika na ndiye mwenye kuwajibika ili kuwa na furaha. Ni wewe mwenyewe ndiye unayejua ni kitu gani unakipenda kwenye maisha yako. Hakuna mwingine anayeweza kuelewa umuhimu wa kile unachokipenda kama wewe. Hakuna anayeweza kuelewa thamani ya kile unachokipenda ila wewe. Kiufupi, hakuna mwingine mwenye dhamana ya furaha yako ila wewe mwenyewe. Wewe ndiye mwenye ufunguo wa kutengeneza furaha yako. Kitu kingine cha nne ambacho pengine hutofundishwa shuleni ni kwamba cheo au nafasi yako haitafsiri utambulisho wako. Wewe si cheo chako, wewe si wadhifa wako. Mimi pia sitafsiriwi kwa cheo au nafasi yangu mahali popote pale. Kile kitu ambacho kitakutafsiri wewe binafsi si kitu au mtu mwingine ila wewe mwenyewe. Kitu kingine ambacho nimekuja kujifunza ni kwamba mara nyingine ni bora kushirikiana kuliko kushindana. Kuna nyakati ambazo kuna manufaa katika kushirikiana zaidi ya kama ambavyo pande mbili zingekuwa katika ushindani, hasa kama lengo lenu nyote ni moja. Shule nyingi zimelenga mfumo wa ushindani na si kwa ubaya kama nitakavyoelezea. Mahali popote ambapo kuna ushindani, kuna juhudi kubwa zinazotumika kuongeza ubora wa bidhaa, huduma na matokeo kiujumla. Mifano haijifichi katika mazingira yanayotuzunguka. Mabasi wanayopendelea wengi ni yenye huduma nzuri zaidi. Duka lenye bidhaa za bei nafuu lina wateja wengi ambao huja kuzipata bidhaa hizo. Lakini utakuja kugundua kuwa kuna muda ambapo ni uamuzi wa busara zaidi kufanya vitu kwa ushirikiano. Katika taasisi za elimu ya juu, ushirikiano hasa kwa njia ya mijadala hurahisisha mchakato wote wa masomo kwa wanafunzi. Huu ushirikiano utakujuza kile wanachofahamu wengine na hivyo kukupa picha halisi ya pande mbalimbali za jambo. Pia ni katika mijadala ambapo utaweza kufahamu vizuri zaidi vile ambavyo ulivifahamu kwa juu juu. Mambo tajwa hapo juu basi ni machache kati ya mengi ambayo ni muhimu kujifunza na kuyafahamu vizuri maishani. Kama umefikia hapa, ni kushukuru sana kwa muda wako. Tafadhali subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa wakati nina upload video mpya. Pia usisahau kulike video hii ili iweze kufikia watu wengi zaidi. Mpaka video nyingine, asante.